Bwana huyu mwamba anasema yuko Azam kwa sababu ni timu ambayo ina mafanikio. Yaani akimaanisha ni timu ambayo inaendeshwa kisasa. Nimemuuliza Azam ina kitu gani? Anasema ilichukua ubingwa ambao hata Simba na Yanga wamefanyaje? Amechukua. Nimemuuliza swali jingine. Imechukua ubingwa mwaka gani na nini kinamkuta sasa hivi? Anasema sijui akina Kambuzi sijui wanamuonea.
Ehe.
Akamwambia kwa nini ushabikie timu ambayo inaonewa? Jibu hakunipa la maana. Bado nikarudi tena nikamwambia okay, kimataifa nako unashiriki.
Jibu nimempa, jibu nimempa, nimemwambiaje?
Wapi unafeli? Subiri, subiri basi. Nikamuuliza kimataifa nako wakina Kambuzi wako huko? Akaniambia kimataifa mpira unategemea na bahati. Nikamwambia sasa mbona usimami sehemu moja kwamba yani huku nyumbani unaonewa na waamuzi, kimataifa huna bahati. Hivi nikisema Azamu ni timu yako ya kazini kwako nakosea?
Subiri nikwambie kitu kimoja mwandishi. Sawa eh? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Azam FC kwanza mimi sifanyi kazi Azamu. Naomba nirekebishe na niweke sawa hili. Sina kazi yoyote kwenye kampuni yoyote ya SSB. Mimi sijui chochote kuhusu hiyo kampuni.
Yaani sijamaanisha kama mfanyakazi wa Azamu, naongelea ushabiki wa kulipwa.
Umeelewa? Sasa nimemwambia Kikuji kwamba hakuna kombe ambalo limewahi kuchukuliwa na Simba na Yanga. Azamu hajawahi kuchukua kombe hilo. Kombe hilo walipo. Umeelewa sijui?
Nikakuuliza umechukua makombe mangapi?
Ananiuliza mimi kuchukua mara ngapi? Nimemwambiaje? Kama marefari wenyewe wale akina Kambuzi. Umeelewa sijui? Marefari wenyewe wale ambao wametuchezesha mechi ya Zanzibar. Nimecheza na Simba Zanzibar. Magoli mawili nimefungwa magoli offside. Umeelewa sijui? Mimi nachukua ubingwa kwa staili gani kama vile?
Kwa nini unashabikia timu ambayo inaonewa?
Na nashabikiwa timu ambayo inaendelea kwa sababu mimi napenda haki. Ndio hivyo.
Azamu, kwa hiyo Azamu inakupa furaha gani kama inaonewa na waamuzi? Na tunajua mpira
Furaha ambayo inapatikana Azamu kwenye timu za Simba na Yanga huipati, na sio Simba na Yanga tu.
ndio.
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Brother,
Kwanza sisi maana yake tuna nyumbani kwetu. Sifa ya binadamu kuwa na nyumbani sehemu ya kulala.
umesikia?
Umeelewa sijui?
Umesikia? Huyu mwamba mimi nilichomuelewa.
Hiyo ndio sifa ya binadamu. Kuwa na sehemu ya kulala.
Umesikia? Umesikia? Huyu mwamba kuna sehemu amekimbia matatizo, sawa? Cha pili, anashabikia timu ambayo haimpi pressure. Ikishinda sawa, ikifungwa sawa. Kwa mfano, Azamu ametoka kufunga.
Timu gani ambayo itoi pressure?
Ngoja basi. Azamu ametoka kufunga. Ngoja basi.
Tumefungwa hapa, tumefungwa mechi na APR, mbona Dabu ameondoka?
Ngoja basi niongee.
Si Dabu ameondoka?
Ngoja basi niongee.
Pressure gani ambayo anasema huyu?
Ni kocha na kocha anaajiriwa ili afukuzwe, sawa?
Sasa si ndio pressure yenyewe hiyo?
Tunarudi sasa kwako wewe, sawa? Yanga wamefungwa na Tabora. Ile story mpaka leo inaendelea. Azamu kafungwa na Tabora juzi tu. Kuna story inaongeleka kuhusu Azamu hapa mjini kufungwa na Tabora.
Sasa umeona, kumbe umeona anachokizungumza sasa.
Maana yake nini?
Maana yake anajua kwamba hata media nisikilize, hata media maana yake ni wabaguzi sasa.
Azamu ni timu ndogo ambayo haimpi pressure.
Wao stori zao ni Simba na Yanga. Kwani sisi mwaka jana tulivyokuwa tunacheza na Simba, umesikia tu?
Uongelewe una nini?
Nisikilize, nisikilize. Tunaenda kuqualify kwenda kwenye hatua za kimataifa. Kuna mwandishi wa habari mkubwa legendi wa nchi hii, Shaffih Dauda alisemaje? Azamu haipendezi kwenda kimataifa kwa sababu masuala ya kibiashara. Sasa je, jiulize swali moja. Akili za watu kama zile ambazo alikuwa nazo Shaffih Dauda, wanazo watu wangapi Tanzania?
Okay.
Je, watakubali Azamu ipite mbele?
Okay, sawa. Tunaachana na Shaffih Dauda. Kinachowakwamisha kimataifa nini?
Nimetoka kumwelekeza huyu.
Sema hapa mbele ya chombo cha habari.
Ndio narudia, mimi narudia kuambia kile kile, narudia kuambia kile kile.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Mwaka juzi. So, no, mwaka jana tumeenda kimataifa, au sio bwana? Kilichotufelisha kila mtu kama kweli ni mpenzi wa mpira. Mwaka jana tukiwa umekiona tumecheza kule Libya, sisi tumeenda kucheza mechi Libya kule. Tumenyongwa kule kule Libya. Tumekuja pale Farika tukatalia penalty mbili. Huyu Dube mwendawazimu ambaye sasa hivi hajui kufunga huyu. Au sio bwana? Amecheza hapa penalty mbili tumenyimwa. Sisi tufanye yeye sasa. Unapambana kadri ya uwezo wako, ukishindwa basi.
Kwa hiyo kimataifa pia mnaone. Ngoja.
Umeelewa? Tumekuja, no, nisikilize.
Ngoja.
Tumekuja kucheza mechi na APR.
Ya, sawa.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Kiuhalisia unabidi ujue kitu kimoja. Kuna mwenzako anaweza kuwa amejiandaa zaidi kuliko wewe. Umeelewa sijui? APR mwaka jana. Kwanza APR ni miongoni mwa timu ambayo inacheza klabu bingwa kila mwaka.
Ndio.
Kwa sababu kule kwao ni miongoni mwa watu ambao mabingwa wanachukua mfululizo. Kwa hiyo kila bingwa anacheza kila mwaka. Azamu sisi mwaka huu ndio mwaka wetu wa pili kucheza klabu bingwa. Umeelewa sijui? Sasa jiulize swali moja. Mwaka jana APR alicheza na ile Piramidi ambayo mwaka huu ameenda kucheza naye tena. Umeelewa sijui? Maana yake aliimarisha kikosi chake kwa ajili ya kwenda kupambana tena kwenye hatua kutoka hatua hii ambayo ametutoa sisi. Aende hatua zaidi ya kwenda kumtoa nani, kumtoa Piramidi.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mnakiri ya kwamba nyinyi kimataifa bado.
Umeelewa sijui?
Umesikia?
Sio sisi tu bado. Kwani hao Simba na Yanga sasa hivi miaka mingapi wamefanya nini?
Wewe tunapambana bado.
Simba na Yanga unasikia chuma iko?
Tuko kimataifa. Wewe uko wapi? Wewe timu yako iko wapi?
Haya, ana miaka 100 bado anapambana mpaka leo.
Ngoja.
Mimi mwenyewe miaka 17.
Umeongea, ngoja na mimi niongee. Umeongea. Nikikuuliza nijibu. Simba na Yanga wanasema kimataifa wanapambana. Okay, sawa.
Miaka 100.
Sasa hivi bado ziko kimataifa. Wewe uko wapi?
Nipo wapi? Sasa tunacheza ligi kuu, kwani kimataifa uendi bila ligi?
Sisi ligi kuu hatuchezi.
Wewe umecheza lini?
Hatuchezi ligi kuu.
Nyinyi mmefunga mmekula Ramadhani mmefunga, hamchezi sasa hivi.
Bwana. Huyu bwana inawezekana umesikia?
Wa ligi kuu umecheza lini mara mwisho?
Huyu bwana kila anapomwangalia Azamu bado narudi pale pale.
Tumecheza mechi sasa hivi, hii mechi ya sasa hivi tunaocheza almost mechi ya 15. Umeelewa sijui?
Unajua Bigi
Simba na Yanga wachezi, maki wao mechi ligi kama vile wasema wanapanga wao. Tutacheza kesho, tutacheza kesho kutwa.
Bigi.
Wewe umeenda kujificha kwenye kichaka. Azam unachotuvimbia nacho ni ishu ya uwanja. Nikwambie kitu.
Nimetoka kuambia kikuji.
Ngoja basi.
Mimi nimependa Azam kabla hujapenda Simba.
Sikiliza. Wewe umependa uwanja wa Chamazi, sio Azam timu.
Nimependa nini?
Uwanja wa Chamazi.
Haya hilo dogo.
Lakini nikwambie kwanza.
Hilo dogo. Subiri kwanza. Haya hilo la uwanja dogo.
Ishu ya uwanja.
Je, yeah, nao.
Hata AC Milan na Inter Milan hawana uwanja.
Ah, umeona shida hiyo?
Umesikia?
Umeona matatizo hayo?
Hata AC Milan sisi timu zetu, kwanza timu yako kwanza ina mtaji watu.
Umeona shida hii? Wewe aliyekwambia AC Milan na Inter Milan hawana nani? Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja.
No, sikilize.
Timu yako haina mtaji watu.
Aliyekwambia, ngoja kwanza. Aliyekwambia AC Milan na uwanja na Inter Milan nani?
Nasema hivi, timu yake upi unatumika kwenye ligi?
Inter Milan uwanja nao unaitwa Giuseppe Meazza. Huo ndio uwanja, huo ndio uwanja. Ndio, si ndio wanacheza mechi zao? Ndio.
Hapana bwana. Inter wanatumia San Siro.
Umeona sichotaka? Umeona? Umesikia?
Watumie.
Wanatumia San Siro.
Mwandishi na wewe usiingie kwenye mkenge.
Umesikia?
Narudia tena.
Kama akisema Inter Milan wana uwanja, basi hata Simba na Mo Arena.
Inter Milan anao uwanja unaitwa Giuseppe Meazza, anacheza Champions League, anacheza mechi za ligi kuu.
Hata Simba na Mo Arena. Hakuna uongo, haipo. Okay, sawa, turudi.
AC Milan ana uwanja wake unaitwa San Siro.
Huko ni mbali.
Ila kinachotokea ambacho nyinyi hamjakijua, sasa mimi nataka nimwambie, maana anajifanya anajua mpira. Mimi nataka nimuelekeze kitu ambacho hakijui.
Okay. Twende.
Uwanja unabaki kuwa ni huu mmoja.
Mmoja.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Ila ule uwanja akicheza Inter Milan unaitwa Giuseppe Meazza. Akicheza AC Milan unaitwa San Siro, kitu ambacho huyu hakijui.
Amerudi kule kule. Amerudi.
Kwa hiyo manake lakini kila mtu ana uwanja.
Uwanja, zingatia hapo.
Manake halmashauri si moja.
Uwanja ni mmoja.
Halmashauri moja ambayo ule uwanja ni wa mji.
Twende Misri. Ahli ana uwanja.
Umeelewa sijui?
Ahli ana uwanja.
Nani?
Ahli.
Wewe unajua Boko ile Arabu uwanja wa nani?
Ahli anatumia National Cairo.
Sasa umeona sio anatumia National Cairo, anatumia hiyo Bogo ile Arabu anatumia hiyo Cairo anatumia.
Si ndio? Alafu huyu bado kabla hatujaenda mbali. Umeona? Karudi hapo kasemaje? Uwanja wa San Siro una majina mawili, lakini ni uwanja huo mmoja.
Na nilikuwa na kwa nini umenielewa mwandishi?
Unamuelewa huyu?
Nimwambia namuelekeza kitu ambacho alikuwa akijui au nimefanya makosa kumfundisha?
Unamuelewa? Hakuna.
Kama mimi nimekosea jamani, kama mimi naomba radhi.
Wewe umezunguka,
Kama nimekosea kumuelekeza kijana, samahani, mimi bwana naomba niondoke.
umekosea. Una haki ya kuomba radhi sahihi.
Kama nimekosea kumuelekeza, mimi nimemfundisha kitu ambacho alikuwa akijui.
Umekosea, Bigi kweli umekosea. Yaani San Siro moja umeitoa pacha.
Shehe, ukisikia mtu mshabiki wa Azam FC, maana yake anayejua futiboli. Hiyo ndio tafsiri ya Azam.
Hakuna. Uongo.
Hauwezi kushabikia Azam kama mpira hujui.
Uongo. Uongo.
Bigi, tuulizane kitu kimoja.
Bigi.
Ngoja tuulizane kitu kimoja. Katika interview ya mara kwanza ulikuwa unalalamika kuna mchezaji Robi Wani hapa amenunuliwa katoka Young Africans amekuja Azam FC. Wewe ndo tulifanya mahojiano, ulikuwa unazungumza ya kwamba Azam wanakosea. Amuone kama Azam wenyewe pia wanaenda kununua mashabiki wa Azam pia.
Wananunua mashabiki Azam, yani Azam wananunuaje?
Si ule Robi Wani wameenda kumshawishi ili ya kuishabikia Azam FC.
Lobi. Kwa nini mimi nimetoka kulalamika kitu gani? Sio nimetoka kusema iko kitu kwamba kile kitu kilichotokea pale.
Kaka.
Sio mimi binafsi sikiungi mkono.
Kaka. Kaka.
Umeelewa?
Mimi hapa.
Hatukata mimi nikwambia kitu kimoja. Hamna kitu nathamini. Hamna kitu nathamini kama kitu kufanya mtu akiwa na akili zake timamu. Iko kitu mimi ninachokithamini. Unafanyaje kitu ukiwa na akili timamu? Maanake kama Robi kweli ameamua kuipenda Azam FC. Umeelewa sijui? Hakupaswa kukalishwa kwanza kwa staili ile. Tulioipenda Azamu toka zamani mpaka leo hii tunaendelea kuchimba nayo miaka almost 15.
Kaka. Umesikia?
Umeelewa sijui?
Huyu Bigi nikimwacha umesikia?
Tunaendelea kupambana na timu. Umeelewa sijui? Wasimkurubushe vile haraka haraka Robi. Umeelewa sijui?
Huyu Bigi ngoja Bigi ngoja.
Sasa hawa timu za kulisi hawa. Hawa mali za ulisi hawa ndio wenye matatizo hawa.
Bigi ngoja. Bigi ngoja.
Huyu samelisi timu bwana.
Bigi ngoja.
Wewe cha kulisi cha kwako.
Huyu Bigi ngoja.
Cha kulisi kwanza cha mzazi wako.
Okay sawa. Bigi ngoja niongee. Huyu Bigi nikisema aongee atanimalizia wino. Iko hivi. Mimi nina ushahidi.
Hata wino wenyewe nao.
Sikiliza, mimi nina ushahidi. Shabiki wa Azamu, ngoja.
Viti anadaiwa taifa, anadaiwa viti.
Kuna ushahidi wa Azam, shabiki wa Azamu. Rafiki yangu sitaki kumtaja jina hapa. Tulikuwa Simba kindakindaki tunaenda kwenye hamasa. Sasa hivi yuko Azamu.
Ana miaka mingapi Azamu?
Nilimuuliza, subiri, ngoja basi.
Ana miaka mingapi? Itaje kwanza miaka yake.
Ngoja basi, ngoja basi.
Maana hii tuweze kukuprove wewe mshabiki wa Azamu tujue una miaka mingapi kwenye game.
Bigi unaniletea ubaya ubwela bwana. Hebu ngoja.
Au wewe ndio lini bwana wewe?
Yule shabiki, umesikia?
Hapa bidhaa bora timu bora. Ubaya ubwela nini?
Umesikia bidhaa bora, timu bora. Mfanyakazi huyu. Ametoka kwenye mpira, umeelewa?
Hata hiyo ndo kauli mbiu ya Azamu. Hiyo ndo kauli mbiu ya Azamu. Hata mfanyakazi vipi?
Umeona anapiga promo? Umeona anapiga promo?
Nisikilize, narudia.
Mimi nimetaja bidhaa ya Mo hapa.
Kauli mbiu ya timu ya Azamu ni timu bora, bidhaa bora.
Nimetaja bidhaa ya Mo hapa.
Hiyo ndo kwani hapa tumetaja Azam Juice au tumetaja maji ya Azamu?
Mimi nataja Simba. Tayari katengeneza. Umesikia? Katengeneza umate umate hapo tayari.
Kauli mbiu ya Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Hiyo ndo kauli mbiu ya
Tayari.